Imeanza officially.
Yes.
Wakenya tu ndio bado wanangoja siasa 2022, lakini hali ilivyo, kama ulishuhudia siasa kuanzia Jumamosi jana, ni kwamba yani the gates are open.
Mm-mm.
Wanasiasa sasa wameanza siasa.
Wanasiasa wamejitosa katika kuzungumza na kuzungumza na Wakenya. Sasa wanasiasa wanazungumza na Wakenya wakiwaambia hiki na wakiwaambia kile. Lakini Ateya, mi nauliza hivi. Ipo siku sisi kama taifa tutakuwa na siasa ilokomaa. Ipo siku viongozi wetu watakuja kuzungumza na Wakenya, na katika kuzungumza na Wakenya wazungumzie maendeleo na wazungumzie vitu ambavyo vinawahusu Wakenya wa kawaida, wazungumzie manifesto zao, ziwe ni siasa komavu, siasa za kumjali Mkenya na sio siasa za kujibizana na kutusiana.
Tuambiwa kwamba BBI italeta umoja na mshikamano wa kitaifa, kwamba baada ya uchaguzi hakutakuwa tena na umwagikaji wa damu, vita na kadhalika. Lakini ninavyoona, tuwe na BBI tusiwe nayo, tuwe na katiba nzuri tusiwe nayo, ni kwamba hatuhitaji vitu vingine ama stakabadhi ama document ndio tuweke peace. Viongozi wetu wajue kwamba wao ndio wakati mwingine wanaleta uhasama. Maneno yanayotoka vinywani mwao ya aidha yataleta amani ama yataleta hasara, umwagikaji wa damu. Viongozi wetu wajue hivyo.
Bana, mi nasema kwamba Kenya we've come a long way. Mi nafikiria saizi tunahitaji siasa zilizokomaa. Siasa za kurushiana cheche za matusi ni siasa zilizopitwa na wakati. Cheche za matusi hazitufai sisi. Tunahitaji kiongozi aje aseme kwamba kama haya manifesto hata huwa yanashughulikiwa kweli. Wakati viongozi wanakuja wanasema kwamba ukinipa kazi ya uongozi kwa sababu ni kazi, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Hayo manifesto huwa wanayashughulikia. Baadaye tukija tukae kwa drawing table tuangalie, ulisema hii tick, ulifanya. Ulisema hii tick, ulifanya. Ulisema hii tick, mradi umeanza. Huwa wanafanya.
Hayo ni kitendawili, lakini kimsingi tuseme kwamba Melody, kwamba vile umeuliza, ni lini tutaona siasa komavu, siasa za ajenda, si siasa za Melody, Ateya, Kawawa, Jerida, mwanamke, mwanaume, mfupi, mrefu.
Ateya, eti mwanamme na mrefu.
Ni lini tu tutaona? Kwa sababu hata tulete BBI, hata tuwe na katiba nzuri, kama sisi wenyewe hatujakomaa kimawazo, it's useless.
Viongozi tujirekebishe. Viongozi naomba sana tujirekebishe. Siasa zetu zikomae, tuwe na siasa komavu. Siasa za kuattack individuals ni siasa zilizopitwa na wakati. Na ndugu zangu vijana, I hope you're watching. You are watching. Ukija ufike wakati wenu kama vijana kuongoza taifa hili, you will give us a better deal.